Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyesimama mbele yako naitwa Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi, kitongoji chenye amani na upendo, kitongoji ambacho kinaongoza kwa ushirikiano na jeshi la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeita mkutano huu kwa jambo moja. Jambo la kwanza ni kushukuru jeshi la polisi kwa kuwa karibu na wananchi wake, hasa pale wanapokuwa na shida na raha. Naomba wananchi mjipigie makofi. Tarehe 16 mwezi huu ilitokea mauaji maeneo ya DDC majira ya jioni. Nilipopata taarifa niliwapigia polisi, walifika kwa muda husika na wakachukua taarifa ya kifo kile. Hatimaye tukapata majibu kwamba aliyefanya uhalifu amekamatwa. Wananchi wa Mbalizi tukasema hatuna zawadi nyingine ya kupeleka jeshi la polisi zaidi ya kuja kufanya mkutano wa kutoa shukrani. Lakini pia tukasema tuombe jeshi la polisi watupe elimu namna ya kutatua changamoto badala ya kuchukua sheria mkononi. Jeshi la polisi limekuwa ni kimbilio kwetu na limekuwa likitimiza wajibu wake kwa wakati, hasa likiongozwa kwa upande wa mauaji au jambo lolote halifu na mkuu wa upelelezi. Ndugu yangu, nikupongeze sana. Ningekuwa mimi natoa vyeo ningesema muongezeni cheo, lakini mtuachie Mbalizi. Lakini yupo mdogo wake anaitwa Gervas, naye mungemuongeza cheo, lakini abaki hapa kwa sababu kila chocho anazijua. Lakini yuko polisi kata. Polisi kata ni mwembamba, lakini leo akasema hivi, mwenyekiti, kwa vile mkutano huu ni wa kwangu, tupite wote kutangaza kuhakikisha wananchi wetu wanapata ujumbe. Ikiwapendeza hizo tatu mnaweza mkafanya maarifa zikabadilika. Lakini kipekee nimpongeze mkuu wa kituo. Hajajali kwamba na mawe mkononi begani hapa. Ukienda utasikia mwenyekiti wangu, kama kuna changamoto tushirikiane. Mheshimiwa mkuu wa kituo, tunakupongeza sana mbele za viongozi hawa. Ikiwezekana baki Mbalizi, lakini uendelee kutuhudumia. Wengine ambao siwajui kwa majina, askari wote hawa hawajai kunyanyapaa serikali ya kwetu. Wanatupokea tukienda kituoni na kutuhudumia, lakini bila kujali ni nani umekwenda, lakini wanatoa ushirikiano wa kutosha. Mungu awabariki sana.
Baada ya tukio lile kutokea, jeshi la polisi kama chombo ambacho jukumu lake ni kulinda usalama wa raia na mali zao, lilichukua hatua za haraka kuhakikisha tunafanikiwa kumpata mhalifu aliyetenda tukio hili. Lakini pia awali kabisa nianze kwa kuwashukuru viongozi ambao tulishirikiana nao, mwenyekiti aliyetoka kuzungumza sasa hivi, lakini pia jopo lake lote la uongozi wa eneo lile DDC walitupa ushirikiano wa dhati, wa haraka na wa ujasiri kabisa kuhakikisha tunafanikiwa katika kumkamata mhalifu yule. Ndugu zangu, kama tukio lile lilivyovuta hisia kwa wananchi wa Mbalizi, matukio yale kwa tafiti ambazo tumezifanya, haya ya mauaji hasa yana vyanzo mbalimbali ambavyo vyanzo vile vinatokana na wananchi wenyewe. Kwa nini? Vyanzo vingi vya uhalifu hasa huu wa mauaji, kuna kulipiza kisasi, kuna wivu wa mapenzi, kuna imani za kishirikina, mgogoro wa mashamba. Haya mambo haya yanasababisha sana kuleta mauaji katika maeneo yetu. Ndugu zangu, niwaambie, mali hizi tutaziacha, mapenzi haya tutayaacha hapa duniani, mashamba haya tutayaacha, Tuhakikishe tunaishi kwa upendo wa dhati na kuwathamini wenzetu, tusitoe uhai. Mtu yule, kijana yule, mtoto yule hakuumwa malaria, hakuumwa typhoid. Aliondolewa uhai na mtu ambaye kwa hisia zake, kwa mapenzi yake, kwa nafsi yake ameamua kufanya vitendo vile. Ile halikubaliki. Wananchi wa Mbalizi, jambo hili lisikubalike katika jamii yetu. Mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnatupatia Mbalizi jumla kwa ujumla wake. Mnatupatia ushirikiano wa dhati kabisa ambao unapelekea tunafanikisha kuwakamata wahalifu, na hata kwenye viashiria vya uhalifu mnatupa taarifa, tunadhibiti kabla jambo au uhalifu haujatokea. Nawapongeza sana na washukuru sana. Wana Mbalizi, uhalifu haulipi, tupeni taarifa. Kama mlivyotupa taarifa tukapata hizi habari na tukahakikisha tunamkamata mtu ambaye ametenda tukio. Lakini pia kama mkuu wa upelelezi ambaye ninawajibika kuhakikisha matukio haya hayatokei, kuna viashiria vingine ambavyo kuna wakati mwingine vinasababishwa na sisi wenyewe. Nitoe elimu kidogo. Kuna matukio haya wakati ya uvunjaji, mtu anaibiwa TV. Tumefuatilia pia sababu nyumba hiyo inayoibiwa, wakati mwingine umesafiri kikazi, umeenda mahali fulani, hujatoa taarifa kwa ndugu, au kama hauna mtu unayekaa naye, angalia namna ambayo unaweza mtu akaangalia eneo lako au nyumba yako au chumba chako. Hii itatusaidia kupunguza matukio ya kihalifu. Unaweza ukasafiri, kibaka amechungulia nyumba hii na kufuli leo, kesho na kesho kutwa, anajua kabisa hapa hakuna mtu, anatekeleza uhalifu. Wapeni majirani zenu taarifa kama unaondoka, tuishi kwa upendo kama zamani wazee wetu walivyokuwa wanaishi. Anaondoka, anasafiri kwenda mahali, anamwaga jirani yake, niangalizie mimi natoka. Hii itatusaidia kuhakikisha uhalifu unapungua katika maeneo yetu. Lakini niseme la mwisho, ama sio la mwisho, kujichukulia sheria mkononi. Hili nalo halikubaliki. Unaweza ukamkamata mtu kwa upendo kabisa aliyetenda kosa, huyo tuletee kituo cha polisi tushughulike naye, tupe ushirikiano wa kiushahidi tushughulike naye. Huyo mnaweza mkampiga na nyinyi mkawa wahalifu, kwa sababu hakuna aliyeko juu ya sheria. Ukimuua yule utakamatwa kwa kesi tena ya mauaji, wakati umemkamata kwa uzuri kabisa na kwa amani. Tuleteeni, tupeane taarifa ili tudhibiti kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama.
Maoni na pongezi zenu tumezichukua nazipeleka mkoani ili angalau afande RPC naye aweze kuzipeleka makao makuu. Kuna moja au mawili wameomba kuhusu hawa waliofanya kazi vizuri, akiwepo CCID na vijana ambao wamefanya kazi nzuri. Asema mngekuwa na uwezo mngempachika mavyeo mawili mawili. Mimi kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya nimelichukua hilo swala kalipeleka. Na sisi jeshi la polisi tuna taratibu zetu. Afisa au askari yeyote ambaye amefanya kazi nzuri huwa tuna namna ya kumpongeza. Moja anaweza kuwa cheo, pili anaweza akapata cheti, tatu anaweza akapata fedha taslimu. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi, hawa viongozi wa ngazi ya wilaya ambao wamefanya kazi nzuri ya kufanikisha kumpata mtuhumiwa, sisi kama jeshi la polisi tutafanyia kazi kwa ajili ya maombi ya wananchi wa Mbalizi ambao wameomba tuweze kuwatunuku hawa askari wetu ambao wamefanya kazi nzuri. Hilo nimechukua, tutapeleka. Na kubwa ambayo yamesemwa na wenzangu waliotangulia, si vema sana kuyarudia, lakini ambacho naomba nisisitize kidogo jambo moja tu. Kazi tuliyofanya ni nzuri sana, ambayo imetusaidia kufanikisha kumpata mtuhumiwa. Sasa kilichobaki ni kufanikisha huyo mtu aweze kupatikana hatia, upelelezi ukamilike, tumpeleke mahakamani, na kisha pelekwa mahakamani, wananchi tukatoe ushahidi Ili angalau huyu mtu ambaye amefanya kitendo kibaya sana aweze kupatikana na hatia na aweze kufungwa, na ikiwezekana anyongwe mpaka afe. Lakini ili kufanikisha hilo lazima tukatoe ushahidi. Na waomba sana wananchi wa Mbalizi, kazi mliofanya ni kubwa sana, lakini tusipoimalizia vizuri hiyo kazi itaonekana ni kazi bure. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa Mbalizi, wale ambao wataombwa kwenda kutoa ushirikiano polisi na baadaye kwenda mahakamani, naomba mtoe ushirikiano.